Mumeona hii? Mumeona hii?
So Marco Rubio confirmed president wenyu alienda kubeg ndo wauze bei ya mayai pasua. Mnajua mliuza bei ya mayai pasua 34 bob per hen. Man, hata heri ungefikisha ya smocha choani pekee at least. Mayai pasua, my
Msiseme ati yo msee wetu ni kumwekelea, tunamwekelea hizi story. Just imagine ni yeye alipiga simu huko United States of America.
Minister wa health huko US amekasirika sana. Sasa huyu minister amesema ameona kwa mtandao Wakenya wanalia ati mbona watu wa US wanalazimisha watu wa Ebola wakuje Kenya, wa US wa Ebola wakuje Kenya. Ule minister amekataa, anasema kwanza yeye hata alikuwa anataka watu wa Ebola wenye wako Afrika waende German. Ndio president wa Kenya na mfanyabiashara mashuhuri Kasongo alisema apewe 1.7 billion awape pahali ya kuweka wagonjwa wa Ebola.
This is shock me.
Imagine of that. Imagine of that.
Mboka imeanza kwa ground, mboka imeanza kwa ground, mboka imeanza. Nataka mkumbuke Trump alisema hii facility wanaijenga in 7 days. For those of you who do not have the proper information, I want you to know those so-called doctors wanatoka America walitrainiwa for only 3 days, and in 7 days hii kitu itakuwa
friend. Anyway, as usual, they are using the last regime to justify what they are doing. And you wonder, kila kitu excuse ni Uhuru. And you wonder, where were you given power? What are you doing with power?
Mimi naona tuko in the right path.
Mama yangu, game over.
Eh? Mi naona tuko in the right path. Tukifinya hao wako saa hii wanaleta ule wa kitambo, wanasema oya, mbona muulizi pia huyu, which is very nice.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Eh? Ile wakati na ni nini? Ile wakati tutakuwa tunawaweka, tutakuwa tunawashika, itakuwa rahisi. Itakuwa ukishika huyu analeta ule mwingine.
Sisi hatuna nguvu baba.
Wanafikiria eti sasa wakituambia huyo mwingine tutakasirika. Huyo mwingine pia tunamtaka ndani.
Have been confirmed that two-term supporters can't be affected by Ebola.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Haro. Nyi watu wa two-term mjue hii nini, mjue hawa watu wa Ebola, mjue ni wageni wenu. Nyi ndio mtakuwa mnaenda kuwa receive huko quarantine huko, mkiwaingiza hapa Kenya huko kwa mpaka huko. Na in case tuone mnahara damu, si tunaondokea.
Hatutakubalia kwa vyovyote vile sisi tukufe ati wewe kwanza wewe unarandaranda sana.
Mr. President, wacha kukuwa tourist kwa sababu unaweza toka hivi uende venye unaendanga hivi uturudishie Ebola.
Huyu William anarandaranda sana, mara sijui ako Amerika, mara sijui ako DRC.
Tafadhali kaa pale, Mama Recho akupikie chakula mzuri ukule. Sisi bado tunakuhitaji tukupeleke nyumbani 2027.
Mama yangu, game over.
Mimi nakwambia rais, Ebola ikikupata usikanyage hapa, enda kuvie mbali.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Kasongo yeye mobali na nga.
Game over.
Guy.
Omwami.
Omwami Sifuna.
Omwami ameambia must go.
Nyinyi watu mumeona Bungoma.
Kwanza ameambia must go. Bilharzia bado inatua.
Bilharzia bado inaua watu.
Ebola ndio unaona utadeal nayo.
Unatuletea Ebola.
Wamekataa citizens wao wenyewe ambao wako na Ebola wasiingie Marekani. The Americans themselves are sending away their own citizens who have been affected by Ebola. Lakini mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Haya mambo yote ambayo umefanya, vile mjumbe mmoja amezungumza hapa, tuachie uhai wetu, tupambane na hali yetu. Hawezi kutuletea ugonjwa hapa, na wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria. Bado malaria inaua watu hapa, watu wanakufa na ugonjwa zenye hata tuwezi sema hapa, ati bilharzia bado.
We, hiyo ndio umeona utadeal nayo.
Wa mashemeji nitawapea nini? Sijui ni Busia ama ni Bungoma. Ah, Bungoma. Aki upendo wa Sifuna.
Tuletee hapa Ebola ituue. Ruto anataka kumaliza Wakenya. Nyinyi ndio nani?
As the way vitu zinaendelea kwa hii nchi sahi, as the way things are happening in this country Kenya by now, Kenya really deserves a Luhya president.
Enda pole pole. Cool down.
So guys, I'm saying this one time, so listen carefully. For those of you who always say, "Oh, Sifuna tangaza unataka president. Oh, Sifuna hajawahi tangaza. Oh, Sifuna asema Kenya anataka." Nyinyi ndio idlers Yesu alikuwa anataka kueliminate akitumia parables.
Nasikia Ebola imekuja.
Mama yangu, game over.
Nasikia inatoka Amerika, sasa watengeneze hapa hospitali Kenya.
Uwanja wake kaingia sasa.
Kwani umerogwa?
My lord.
Hiyo siku 2027 after election, jamaa apatiwe atlas imwonyeshe map mali ametoka. Juu tumelia na tumechoka na tumeteseka ya kutosha. Aro. Jamaa hata akichukua uongozi wa hii one bob hii ilikuwa inafanya kazi. Ilikuwa inaweza nunua mpaka hata nyanya. Jamaa hata 50 saa hii haiwezi nunua hata nyanya. Aro. Yaani jamaa amefanya watu wamelia wamelia mpaka huu Mungu ulitupatia mgani huyu? Hata kama ndio ukiongoza analetwa na Mungu, huyu alikam through God's hand kweli. Sidhani. Ah ah. Sio chuki lakini sidhani bwana. Hata Uhuru alikuwa kwa kitu wa Kenya walikuwa wanalia mashida hivi venye jamaa Hiyo hata dhao siku hizi ikwangi na dhao zote ni mia zote 10. Dhao siku hizi iko na mia kama 7 ndani. Ni dhao lakini ni kama 700 ndani. Haifa.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.